Na wakati alikutana na Mafarisayo na Masadukayo, walikuwa na maswali mingi ya kumuuliza, kwa nini leo umebeba hili godoro? Yeye alikuwa na jambo la kusema kwa sababu tayari alikuwa ameponywa, alikuwa na muujiza. Kama vile tuliambiwa na Murithi kwamba kuna mtu ambaye alisema ati miujiza iliisha. Miujiza bado inaendelea, kwa sababu kusema kweli, siku ya leo ni muujiza ambao tumepewa na tumeupata kujipata katika haya madhabahu siku ya leo na kuwa na tumaini ya uzima wa milele na afya ya mwili. Huu ni muujiza mkuu. Bwana asifiwe sana. Na Bwana kwa sababu ni mwema, nani ana habari ya Mungu? Mungu yako wapi? Angalia yako wapi Mungu? Mimi hakuniambia, lakini wiki hii amekuwa hasikii vizuri, lakini hakuniambia kama hatakuja. Kwa hivyo ilikuwa hajisikii. Urithi siwe peke yako ulikutana na mambo. Bwana asifiwe sana. Nasi tumekutana na mambo, sijui shetani alitutakia nini, lakini siku ya leo tunashukuru Mungu kwa sababu tumepitia yale na tumefaulu. Bwana asifiwe. Mungu alipata kuanguka, akaanguka tu na hakuna kitu kilimwangusha. Alianguka tu akapiga chini na hata mguu ulikuwa umevimba, na akawa na shida ya kutembea. Hata Wangari ndiye alikuwa akituchekesha huko akimpatia miti miwili atembee nayo, na nafikiri sio mbaya sana, sio mbaya sana. Na Mary naye ameniambia kwamba ameenda hospitali na akaona hataenda, atapitia hapa atuambie, niambie kwamba ameenda hospitali kuangalia mama mgonjwa pahali pale. Ni kwa sababu alikuwa akitaka kuingia saa 7 hakuweza asubuhi. Sasa akaniambia kwamba amekuja kupiga ripoti, aseme yeye ataondoka kwa sababu ya kuangalia ule mgonjwa. Ndio mkamuona na tena akaondoka. Kwa hivyo hana shida na Mungu, hana shida na wokovu, hana shida na kanisa, hana shida na sisi. Yeye ni mzuri na ni mwema. Bwana asifiwe sana. Nataka kupengua haya ili kila mmoja asiangalie aulize fulani yako wapi, fulani alienda wapi. Ndio tuwe na uwazi, tuendelee kuombea huyu mama Maria alienda kumwangalia, Mungu amponye na hata Mungu apate kuwa pamoja na yeye siku ya Jumapili, na najua hiyo itatendeka kwa sababu Mungu ni mwema. Leo neno ya Mungu ambayo tutasikia ujumbe wake ni kwamba faida ya kutii Mungu, faida ya kumtii Mungu. Bwana asifiwe. Na tutasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili. Endelea. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii Kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Bwana asifiwe sana. Tumeambiwa kwamba tutakapotii sauti ya Mungu. Kwa hivyo kutotii ndio kutenda dhambi. Kutotii sauti ya Bwana ndio kutenda dhambi. Na kutotii kulifanyika wakati wa Adamu. Adamu aliumbwa na Mungu na mikono yake akatengeneza matope na akafanya mwanadamu na akapulizia sauti yake na akamwambia kwamba usikie leo sauti yangu, usikie leo sauti yangu. Mungu akamnenea, miti yote ambayo iko katika hii bustani ya Edeni nimekupatia yote ili uweze kuitumia ikiwa chakula chako, lakini kuna mti wa uzima ambao sikukukubalia ucheze nao. Bwana asifiwe. Sikukukubalia ucheze na huo mti, sikukukubalia ucheze na huo mti. Bwana asifiwe sana. Huo mti uliitwa mti wa uzima. Bwana asifiwe. Ndiposa siku ya leo Mungu hataki mzaha na mchezo wa wokovu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wokovu wako ni mti wako wa uzima, kwa sababu wokovu wako ndio utakufikisha pahali Yesu alienda kuandaa wokovu wako. Na kama Adamu aliambiwa usicheze na huo mti wa uzima, na wewe siku ya leo Mungu anakuambia usichezee wokovu wako. Bwana asifiwe. Usichezee tumaini ya uzima ambayo Yesu aliweka ndani yako kupitia kifo cha aibu msalabani pale. Kwa hiyo iligharimu mwana wa Mungu wokovu ambao uko nao. Kwa hivyo siku ya leo Mungu anasema tusichezee wokovu wetu, tusiufanye mzaha. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kufanya mzaha. Mzaha na imani ambayo tuko nayo na tumaini ya uzima wa milele ambayo imegharimu mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Anataka tuwe watu serious na wokovu. Bwana asifiwe. Na wakati huyu mtu aliweza kuchezea ule mti wa uzima, wakati aliichezea akafanya mzaha, akafanya mzaha, akaula mti wa uzima. Kama vile Mungu alisema, hakika utakufa, ilifanyika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu hakuangi na mzaha, Mungu hakuangi na mchezo. Mungu anakuwaga serious na neno lake. Bwana asifiwe. Hakika Adamu aliondolewa katika shamba la Edeni na likaweza kufunikwa na upanga wa moto. Kwa hivyo hata angetaka kurudi hangeweza. Bwana asifiwe. Akabaki nje na shida ambazo Mungu alimnenea zitampata. Bwana asifiwe. Kwa hivyo dhambi huleta utengano wa mwanadamu na Muumba wake. Bwana asifiwe. Huleta utengano wa mwanadamu na Muumba wake. Na ni kwa sababu ya huruma ambazo Mungu ako nazo kwa sababu yetu. Yeye ni Mungu wa huruma, yeye ana huruma nyingi, na ndiposa tuko hapa siku ya leo, kwa sababu Dunia. Anataka tukae watu ambao wamekamilika kupata uzima wa milele. Na ndiposa siku ya leo tumepatikana hapa. Kwa sababu gani? Bwana asifiwe. Sio kwa sababu hatukutenda maovu wiki ambayo imepita. Tumetenda mengi na mawazo yetu na miili hii yetu. Bwana asifiwe. Na ni kwa sababu yeye anakupenda sana, akikumbuka kifo cha yeye msalabani Kalvari, anaendelea kutuhurumia, na kwa sababu ya huruma na mapenzi anaendelea kutushikilia na anaendelea kutushikilia ili tukae kwake. Bwana asifiwe. Ni atumenyagĩrĩra tu ona tũkĩhagia ili tuweze kukaa kwake, na usiku na mchana anakutafuta, siku na mchana anakutafuta. Hebu tusome katika kitabu cha ambayo tulisoma siku nyingine, kitabu cha Wimbo Ulio Bora 3. Nataka tuongelee hii kitabu kwa sababu sikuimalizia. 3 kuanzia mstari wa kwanza kufikie mstari wa 4.
Wimbo ulio bora 3 mstari wa kwanza hadi wa nne. Usiku kitandani nalimtafuta mpendwa wa nafsi yangu, nalimtafuta na simpate. Nikasema, haya, niondoke nizunguke mjini, katika njia zake na viwanjani, nimtafute mpendwa wa nafsi yangu, nikamtafute nisimpate. Walinzi wazungukao mjini waliniona. Je, mmemwona mpendwa wa nafsi yangu? Kitambo kidogo tu nikisha kuwaondokea, nikamwona mpendwa wa nafsi yangu, nikamshika nisimwache tena. Hata nilipomleta nyumbani mwa mamangu, chumbani mwake aliyenizaa.
Bwana asifiwe sana. Adamu aliweza kumwasi Mungu na Adamu akatolewa katika shamba la Edeni, na ni kwa sababu ya huruma za Mungu na mapenzi ambayo alimpenda Adamu, nayo alimpenda sana, kwa sababu aliumba mtu ambaye anafanana na yeye, na alitaka waendelee kuwa na ule ushirikiano. Lakini punde ushirikiano ukaondoka. Lakini aliye mwaminifu hakuacha vile, hakuacha vile, hakuachilia mambo iendelee vile ilivyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya mapenzi. Na ndiposa hapa neno linasema kwamba mpenzi wangu wa mpendwa wa nafsi yangu. Bwana asifiwe. Mpendwa wa nafsi yangu, yeye alimuumba na akaweka pumzi yake ndani ya Adamu, na ndiye anasema kwamba ni mpendwa wa nafsi yangu. Nilienda kumtafuta kwa sababu alipotea, alipotea na nilimpenda, nikabaki na shida kwa sababu mpendwa wangu amepotea. Na anasema kwamba alihangaika kumtafuta, na hata hakukuwa mtu mwingine aliweza kumuona, kwa sababu neno linasema kwamba alipatana na walinzi ambao walikuwa wakizunguka jiji, akawauliza, mmemuona? Wakasema hawakumuona. Bwana asifiwe sana. Hawakumuona. Yeye Mungu alijua Adamu ameasi, alijua ameasi. Na wakati Adamu alijua ameasi, akaenda akajificha. Ndio Mungu akakuja kumtafuta, kwa sababu ni mpendwa wa nafsi yake, na alijua na alielewa ametenda dhambi.
Lakini ile Mungu alikuwa akitaka sana kwa Adamu, ushirika wao wake na yeye hakutaka uishie. Kwa hiyo alikojea nini? Alikojea Adamu atubu dhambi zake. Kama angetubu, Mungu angemsamehe. Bwana asifiwe. Ndiye akakuja kumtafuta mpendwa wa nafsi yake. Ndiye akaitana, Adamu, uko wapi? Na mahali tu alikuwa amejificha, Mungu alikuwa akiona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inakuwa vile kwetu sisi hupotea kwa sababu tunatenda dhambi mara nyingi na tunapotea, lakini ile Mungu anatarajia kutoka kwetu, ile anatarajia ni moyo wa kububujika na kukubali tumetenda dhambi, na huo moyo ndio ulikuwa na Daudi, na Mungu alikuwa akimuita mtumishi wake. Bwana asifiwe. Na tunajua Daudi alitenda mambo mengine hata yalikuwa yakionekana ni maovu. Kama mshirika angefanya siku ya leo, tungemtoa katika hii kanisa. Bwana asifiwe. Alimuua Uria kwa sababu ya bibi yake, ndiye awachwe naye. Bwana asifiwe. Akaambiwa na Mungu, usihesabu hao watu wangu, akaenda akahesabu. Bwana asifiwe. Lakini ule moyo ulikuwa na Daudi ni moyo wa kunyenyekea sana na kukubali akiambiwa hii ni dhambi na uiwache. Mara hiyo hiyo yeye anatubu na anawacha hiyo dhambi. Huo ndio moyo ambao Mungu anautafuta. Mungu anatafuta moyo ule, na anasema hapa, wakati alizunguka alimpata mpenzi wake. Alimpata kwa sababu gani? Kwa sababu alitubu dhambi zake, ndiye akapata. Na wakati alimpata, hakumwacha bado, alimchukua akambeba mpaka kwa nyumba ya mama yake. Bwana asifiwe. Na sisi tukiishi katika ile hali ya kutubu dhambi zetu, kukubali makosa, ile inaleta shida ni kutokubali, ni kuregana gwĩtĩkĩra atĩ nĩtwĩhĩtie. Bwana asifiwe. Na akamchukua akampeleka nyumbani mwa mama yake. Na sisi tukiwa na ule moyo wa kutubu, wa kunyenyekea, wa kukubali dhambi, yeye ni wa ajabu na ni mwingi wa huruma. Yeye wakati tunanyenyekea na kutubu na kukubali, yeye hutubeba na mikono yake na kutuwasilisha mbele ya madhabahu ya mbinguni kwa Baba yake. Bwana asifiwe. Na kumwambia huyu ni mpendwa wangu, huyu ni mpendwa wangu. Na anakumbusha baba yake vile alienda msalabani na mateso ambayo alipitia na shida ambayo alipitia, ili baba yake aweze kutukubali. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo moyo wa kukiri dhambi na makosa, Mungu huheshimu huo moyo, kwa sababu aliheshimu Daudi kwa sababu ya kule kukubali dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alibebwa na akapelekwa kwa sababu alipatikana. Tulipatikana kwa sababu ya kifo cha Yesu. Tayari tulikuwa tumepotea kwa sababu ya dhambi za Adamu, na yeye hakukubali zile dhambi, alizikataa na akachukua lawama akaweka kwa mke wake, naye mke wake akachukua lawama akaweka akapelekea Shetani. Bwana asifiwe. Lakini sio Shetani alikuwa amepewa ile sheria, sio Shetani alikuwa ameongea na Mungu usikule ule mti. Nani alikuwa amepewa? Si ni Adamu? Si ni Adamu aliongea na Mungu? Kwa hiyo wote wamechukua wanawekelea Shetani. Hiyo ndio inaendelea katika maisha. Mambo mengine tunasema ni shetani, lakini mengine na mengi ni yale tunafanya tukijua tunafanya na hii haistahili.
Bwana asifiwe sana. Tunaamuka, tunafanya na tunajua ni dhambi na tunafanya. Kwa hivyo mengine tutawekelea shetani na Mungu hatakubali, kwa sababu hakukubali. Hakukubali. Hakukubali kwa sababu hakuwakubalia wakae katika shamba la Edeni. Hakukubali. Kwa hivyo hata kuchukua lawama kuwekelea shetani, hiyo sio suluhisho. Suluhisho ni kukiri na kukubali umetenda dhambi ili upate msamaha. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika kukubali na kutubu kuna msamaha, na ndiyo ilipatikana katika maisha ya Daudi. Bwana asifiwe. Kwa sababu gharama ambayo Yesu alienda ni gharama kubwa ya kutoa uhai wake. Yeye hakuwa mwenye dhambi, akakubali kuwa mwenye dhambi kwa sababu yetu. Alikubali kuwa mwenye dhambi kwa sababu yetu. Nataka tuone yale Mungu anataka tuache, yale Mungu anataka tuache. Katika kitabu hicho hicho Wimbo Ulio Bora, mstari wa 7 na wa 8. Tusomee.
Wimbo Ulio Bora 3 mstari wa 7 na 8, Biblia inasema hivi: tazama ni machela yake Sulemani, mashujaa 60 waizunguka.
Ndiyo kweli. 4 4 mstari wa 7 na wa 8.
Wimbo Ulio Bora 4 mstari wa 7 na 8. Mpenzi wangu u mzuri pia pia, wala ndani yako hamna ila. Bibi harusi, njoo pamoja nami toka Lebanoni, pamoja nami toka Lebanoni. Shuka kutoka kilele cha Amana, kutoka vilele vya Seniri na Hermoni, kutoka mapangoni mwa simba, kutoka milimani mwa chui.
Bwana asifiwe sana. Bado anaendelea kukutaja na kusema sisi ni wapenzi wake, kwa sababu alitukomboa kwa uhai wake yeye mwenyewe. Na ndiposa anasema kwamba shuka pamoja naye, kwa sababu tumekuwa kwake na tumekuwa na yeye, na ametuleta katika nyumba ya baba yake na ya mama yake. Ndiye anatuambia kwamba tushuke kutoka Lebanoni. Lebanoni ni pahali ambapo palikuwa na miti au na vichaka. Mnajua pahali kwa miti kunamea miti hii ya kienyeji, kuna vichaka vichaka. Kwa hiyo katika hizo vichaka kuna mambo mengi yako pale. Katika hizo vichaka kuna wadudu, kuna wanyama wadogo kama kebu wako pale. Bwana asifiwe. Na wengine wanaweza kukuumiza katika vile vichaka vichaka. Bwana asifiwe. Tena ni Lebanoni pahali pako juu. Pahali pale najua kwamba Elisha waliweza kutembea kukata miti ya kujenga pahali ambapo palikuwa padogo. Kwa hivyo ni pahali palikuwa juu, kama vile tunajua kwamba mara nyingi milimani ndio kunakuanga na vichaka na miti mingi ambayo ilimea kwa sababu ya Mungu. Na ndio anasema kwamba tushuke pamoja naye, kwa sababu yeye anasema tushuke pamoja naye. Yeye ni kushuka, alishuka, akashuka kutoka mbinguni kwenye ukuu wake na utakatifu wake, akakubali kuwa kama sisi atuchukulie dhambi.
Kwa hivyo yeye alishuka. Bwana asifiwe. Na sisi siku ya leo tunaambiwa kwamba tushuke kutoka Lebanoni. Mara nyingi hii inaitwa sijui maringo, mwitio. Hiyo mwitio inapandisha mtu juu sana. Mwitio inapandisha mtu sana. Maringo, mtu ambaye anajipenda sana, anaona kama hakuna watu wengine, ni yeye mtu wa maringo, mtu wa kujisifu, mtu wa kujiinua, mtu wa kujipeleka juu. Ni yeye anajua kila kitu, ni yeye anafahamu kila kitu, ni yeye ana mipango sana. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio Lebanoni. Na ndipo nasema shukeni pamoja na mimi, kwa sababu yeye alishuka. Shukeni kutoka Lebanoni kwenye vichaka vichaka, huko ndio kwenye shida nyingi, na huko ndio dhambi zimejaa. Bwana asifiwe. Kwa sababu unajua hata dhambi nyingi watu hutenda usiku na hutenda mahali pasiri. Ukikuta watu wanakusengenya, ukute wawili au watatu wamekaa pahali, ni wewe wanasengenya. Mara nyingine unaweza kujua, kwa sababu ukiwatokea tu hivi, watokee tu hivi, wanajifanya. Bwana asifiwe. Utajua tu hao watu, utawauliza kwani mlikuwa mkiongea nini? Kwa sababu lazima washtuke, kwa sababu mambo ambayo walikuwa wakiongea au wakikuongelelea sio mambo mazuri. Kwa hivyo inafanya washtuke. Bwana asifiwe. Huko ni kichakani, pahali kuna masengenyo ni kichakani. Bwana asifiwe. Siku moja tulienda maombi, ilikuwa maombi ya kufunga, na wakati nilienda mimi nilikuwa natoka mbali kidogo kushinda huyu mama. Najua kufunga sio watu wengi wanataka hivyo. Wakati tulienda kanisani, tukajipata mimi na mama mwingine, na huyo mama alikuwa rafiki yangu. Mimi nilimjua rafiki yangu sana sana, nilimjua ni rafiki yangu sana sana, na nilikuwa nimemkumbatia na moyo wangu sana, na nilimpenda sana. Sasa tukawa pale na mchungaji na huyu mama. Mara nyingi tulikuwa tukibeba kigunia yake ilikuwa kubwa, naenda tunatandika, tunakaa pale chini, kwa sababu huko Molo ni pahali ya baridi, na mtu anabeba kablanketi yake. Na ile kajiko tulikuwa tunaweka moto, wazee ambao wanakuja tunawawekea hiyo moto waote, na sisi tunakaa pahali yetu. Sasa wakati tulikuja tukaanza kuomba, tukaomba, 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 tukaomba. Wakati ilikuwa tu kama alfajiri hivi ndio tuamke, nikasinzia kidogo, pahali nimelala hivi na kablanketi, nikaona yule ambaye ninasema ni rafiki yangu, kumbe ndiye adui yangu hiyo. Mungu alinionyesha roho yake, nilistuka, nilistuka sana. Kumbe hili jambo limejificha kwa moyo wake, lakini kwa hii hata atakupatia kila kitu ukienda kwake. Chai ni haraka haraka, hata kukiwa na matunda ananitolea, ananipatia chakula, ananipikia haraka haraka. Lakini kumbe hii ilikuwa ni kamsitu Lebanoni, ilikuwa ni kichakani kule Lebanoni. Mungu akataka nijue kama hakuna rafiki, hakuna rafiki. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo mambo ambayo inafanyika kwa wanadamu. Hii kukuchekesha na kukuleta hapa ndio inakuwa sana. Na ndio msemaji mmoja akasema kwamba kikulacho kiko nguoni mwako. Kwa hivyo hata rafiki yako ujichunge na yeye sana, na uwe mwombaji ndio ujue kama kweli ni rafiki yako, kwa sababu Mungu wako lazima akufichulie ficho ambayo shetani ameficha. Bwana asifiwe. Lazima Mungu akwambie, Lazima Mungu akwambie usipite hapa. Hapa kuna kichaka, kuna kichaka hapa unakuliwa. Bwana asifiwe. Ni ukulirwo. Na tulikaa, kuna mambo ambayo yalijitokeza na yeye hakutaka kuonekana ako ndani yake. Tulikuwa tukienda Naivasha na watu ambao walikuwa wametoka Molo, mzee akaenda akakufa. Sasa wakati alikufa tukaenda kwa mazishi, mfariji yule mama. Mimi tu nilikuwa nikisikia hawa mama wengine wanaongea mambo mengi, nikasikiza nikasema, hawa watu wanaongelelea mambo yao. Mimi hata sikuwauliza kitu, nilijifanya tu hata sisikii, hata sijui, hata sioni, hata sijui kama ni mimi wanaongelelea. Yaani nasikia huyu anatupa hivi, ukikaa kaa anatupa yake, ukiendaenda mwingine anatupa yake, ukiendaenda mwingine anatupa yake. Walipangwa wamekubali na wakaikubali, ikawa ndani ya mioyo yao gĩthaka-inĩ nĩkuo kuma na indo cia gũkũrĩa. Bwana asifiwe. Haya maneno walikuwa akiongelelea niudhi moyo wangu, niudhi moyo wangu, na nimekubaya kwa sababu ilikuwa tu niwachukie na niwadharau, lakini kwa sababu Mungu alinijulisha mbele vile mambo inaendelea, nikajua kwamba haena kuliko. Bwana asifiwe. Hao watu wamekula, na ujue kwamba yeye ndiye alikuwa mama kiongozi wa kanisa, huyu mama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kichakani Lebanoni kuna mambo mengi. Tukitembea hapo chini nasema kwamba, hebu soma Kimani, kuna simba, kuna chui. Hebu soma.
Bibi harusi, njoo pamoja nami katika Lebanoni, pamoja nami toka Lebanoni. Shuka kutoka kilele cha Amana, kutoka vilele vya Seniri na Hermoni, kutoka mapangoni mwa simba, kutoka milimani mwa chui.
Fikisha hapo. Ushi uondoke. Bwana asifiwe. Ondokea wanadamu. Mwimbaji mmoja akasema, akaimba, hakuna rafiki kama Yesu, hakuna rafiki kama Yesu. Yesu kwetu ni rafiki waliwajibia, tukiomba kwa Babaye maombi asikia. Yeye ndiye rafiki peke yake, yeye ndiye rafiki peke yake. Na ndio sasa akatuambia kwamba tutoke mapangoni mwa simba, au ndio simba ambao wanakula watu wengine. Mungu naye kwa kanisa na akwambii ulinifanyia jambo hili, ndagakwira akwire atiriri niwahĩtĩirie haha. Bwana asifiwe. Ananyamaza, hujui ulifanya nini, hujui ulitenda nini. Wewe unafikiri ni rafiki, lakini hakuna rafiki. Bwana asifiwe. Hao ndio simba. Ondokea wanadamu, mtegemee Mungu. Bwana asifiwe. Kuna machui. Hao wanyama wametendwa hapa, wametajwa hapa, ni wale wanyama ambao huwezi kukutana nao wakakubakiza. Ukisema na simba kana chui. Bwana asifiwe. Si lazima ikumalize. Kwa hivyo mambo ya shetani yako hivi. Kuna mambo mengine unaweza kuona kama ni madogo, na hayo ni chui na hayo ni simba. Bwana asifiwe. Kuna kudanganya kidogo, kuna kudharau watu, kuna kuchukia, kuna kusengenya, kuna nini. Bwana asifiwe. Kuna hasira, kuna hasira. Unasikia hasira, unasikia hutaki mtu, unasikia kumtenga, hakuna kitu amekufanyia. Umuongeleshe, umwambie umenifanyia hii, ili muongee umalize. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kutaishi bila suluhisho, lakini anaendelea, hakutaki. Na sisi leo tunaambiwa tutoke hiyo Lebanoni, Vile vichakani. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kudharau wengine, tusiwe watu wa matusi, tusiwe watu wa kusirika, tusiwe watu wa kutendea wengine mabaya. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wengine wanasema wacha aone hiyo kwa sababu hata na mimi alinitenda. Wacha aone. Bwana asifiwe. Wacha aone hiyo hata yeye. Yeye alinifanyia, wacha aone. Bwana asifiwe. Hiyo sio yetu kwetu. Hiyo sio yetu. Hiyo sio yetu. Bwana asifiwe. Yetu sisi tumeshuka pamoja na Yesu. Yetu sisi ni kusamehe. Na kama ni kusamehe, ni kusamehe. Bwana asifiwe. Na kama kuna kusamehe, hakuna kusema wacha apate kwa sababu alinifanyia. Bwana asifiwe. Kwa sababu kusamehe ni kusamehe. Bwana asifiwe. Kusamehe na kuacha. Kwa sababu hata na sisi tulisamehewa na hiyo Yesu akawacha. Bwana asifiwe. Ndiposa uko hapa siku ya leo ukikiri Yesu ni Bwana, kwa sababu zote zile ulikuwa nazo alikusamehe na akaziwacha pale msalabani. Yeye yako mbinguni amekuwakilisha pahali pake. Bwana asifiwe sana. Amekuwakilisha. Na tukaambiwa kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu, hebu rudia ile neno tukisikia sauti ya Mungu. Ngai atwĩra twendane, tunapendana. Mungu akituambia tusamehe, tunasamehe. Mungu akituambia tuache uongo, tunaacha. Bwana asifiwe. Mungu akituambia tuache kuwatenga wengine na kuwahukumu kama vile Adamu alihukumu Hawa, lakini dhambi hazikumtoka. Hata akihukumu Hawa, dhambi hazikumtoka. Hawa akihukumu Shetani, dhambi hazikumtoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusikae katika hali ya kulaumiana, tukae katika hali ya kusema hiyo nimewacha na hiyo nimewacha. Bwana asifiwe. Hebu soma.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili.
Tuendelee kusoma pahali pale, ni pazuri sana.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Bwana asifiwe sana. Ati nĩ ũkuumwo nĩ irathimo thutha utakaposikia sauti ya Bwana. Na ile inatuumiza sana ni kitu inaitwa wivu. Bwana asifiwe. Wivu hutuumiza sana, kwa sababu wivu hufanya mtu atende mambo mengine ambayo ni mabaya sana. Na ukiwa mtu wa wivu ndio itakufanya usengenye mwingine, kwa sababu hutaki kuona Mungu akimbariki, hutaki kuona akiinuka, hutaki kuona akifanikiwa. Ile nataka sana nione akipata shida, akilia machozi. Bwana asifiwe. Tutoke Lebanoni, tutoke kwenye vichaka vichaka, kwa sababu vichaka kuna simba, kuna chui, na haya ndiyo mambo ambayo yatatumaliza hata tukiwa na ushuhuda tumeokoka. Bwana asifiwe. Hata tukiwa na ushuhuda tumeokoka, hiyo mambo inaendelea kutumaliza, inaendelea kutumaliza. Hao ni chui, huyo ni simba. Wivu ni chui, ni simba. Bwana asifiwe. Masengenyo ni chui, ni simba. Bwana asifiwe. Uongo ni chui, ni simba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutoke kwenye mambo ya sirisiri, vichaka vichaka, mambo ya sirisiri, vichaka vichaka. Tushuke, tukubali tumetenda dhambi, hatujakamilika mbele za Mungu wetu. Kila siku tuwe na hali ya kutubu na kumwambia Mungu atusaidie ili atutengeneze yeye tukae vizuri. Na ndio umekuja siku ya leo akutengeneze.
Umekuja akutengeneze, na ni kwa sababu anajua kutengeneza. Ukikubali kutengenezwa utengenezeke. Bwana asifiwe. Neno katika kitabu cha Kumbukumbu, ukiendelea hizo baraka ni nyingi sana, zinaendelea, sijui zinafika, zinaendelea. Unaambiwa utabarikiwa hii, utabarikiwa hii, utaenda kusoma hiyo. Sitasoma, muende msome hiyo kitabu Kumbukumbu la Torati 28, muendelee msikie vile Mungu amesema atambariki yule ambaye atatii sauti yake. Hiyo ndiyo faida ya wokovu ambayo tuko nao. Hiyo ndiyo faida ya kutii, ile iko katika ile kitabu. Na usipotii utapata hapo chini kuna madhara yale ambayo utapatana nayo. Bwana asifiwe. Na katika ile hali ya kukaa kwa Baba wetu na Mungu wetu, yeye akiwa wakili kule mbinguni, ana maneno ambayo ananena. Tukiwa waaminifu, tukiwa wakamilifu, tukikubali kuacha dhambi, tukikubali kutoka Lebanoni ili tuondokee chui, tuondokee simba. Bwana asifiwe. Yesu akiwa mbinguni kuna maneno ambayo ananena, kwa sababu hapo tumesikia kwamba sisi ni wapenzi wa nafsi yake. Kuanzia mstari wa 9, imani tusomee mstari wa 9 hadi 15, tusikie yale maneno Yesu ananongeleanga kwa sababu yetu, na ni kwa sababu yeye ako mbinguni. Uthikiririe wega hapo, msikilize vizuri. Hiyo ndio ushuhuda au mambo ambayo ananenanga mbele ya Baba yake mbinguni na mbele ya kiti chake cha enzi cha Baba yake, tukiwa waaminifu, tukiwa wakamilifu. Haya ndiyo mambo ambayo yeye hunena mbele ya Baba yake kutuhusu sisi. Bwana asifiwe. Hebu tusikilize toka mstari wa 9. Ile mstari wa 9.
Umenishangaza moyo, umbo langu, bibi harusi, umenishangaza moyo. Kwa mtupo mmoja wa macho yako, kwa mkufu mmoja wa shingo yako. Jinsi nilivyo nzuri pambaja zako, umbo langu, bibi harusi, ni nzuri kupita divai, na harufu ya marhamu yako yapita manukato ya kila namna. Bibi harusi, midomo yako yadondoza asali, asali na maziwa vi chini ya ulimi wako, na harufu ya mavazi yako ni kama harufu ya Lebanoni. Bustani iliyofungwa ni umbu langu, bibi harusi, kijito kilichofungwa, chemchemi iliyotiwa muhuri. Machipuko yako ni bustani ya komamanga yenye matunda mazuri, hina na nardo. Nardo na zafarani, mchai na mdarasani, na mti yote iletayo ubani, manemane na udi na kolezi kuu zote. Wewe ndiwe chemchemi ya bustani yangu, kisima cha maji yaliyo hai, vijito vya Lebanoni viendavyo kasi.
Kasi. Bwana asifiwe. Wewe ndiye kisima cha maji yaliyo hai, vijito vya Lebanoni viendavyo kasi. Bwana asifiwe sana. Wewe Mungu anaambiwa haya mambo ambayo tumesoma na Yesu Kristo akiwa katika kiti chake cha enzi, na yeye akisikia yale maneno ambayo Yesu Kristo anaongelelea kwake kukuhusu wewe, zile baraka zinakujilia. Bwana asifiwe sana. Zile baraka lazima zikujilie, kwa sababu yeye akiwa wakili, haya ndiyo maneno ambayo Harusi wake, upendo wa nafsi yake. Yeye ni kisima cha maji iliyo hai, vijito vya Lebanoni viendavyo kasi. Maĩ macio maumaga kũrĩa, mokaga maharũrũkĩte mathiĩte ihenya ihenya ihenya. Kwa hivyo umaga kũrĩa ũteremũkĩte ũteremũkĩte, weheretie maũndũ mothe. Bwana asifiwe. Umetoka Lebanoni, umetoka Lebanoni, umeenda mbio. Bwana asifiwe. Umetoka kwenye vichaka vichaka, umeenda kasi kutorokea dhambi, kutorokea maasi, kutorokea mashida za shetani. Bwana asifiwe. Umeenda kasi, umetoka Lebanoni, hutaki kuchukia, hutaki masengenyo, hutaki chuki, hutaki wivu. Bwana asifiwe. Hutaki. Unajua, mara nyingi tunaona kama kwamba dhambi nyingi ni kunywa pombe na kunywa sigara na kufanya usherati. Bwana asifiwe. Hiyo mara nyingi tukiokoka tunawacha, lakini hizi dhambi ndogo ndogo tunaona kama kwamba hazina madhara. Bwana asifiwe. Tukuona kama tunini tunini, tuona kama kari kindu. Bwana asifiwe. Lakini amesema ametoka Lebanoni. Bwana asifiwe. Anamwambia Mungu ametoka kwenye dhambi, ametoka kwenye dhambi, ametoka kwenye dhambi, amekuja vile, anataka utakatifu, anataka kukamilika, anataka kukupendeza, anataka kukutumikia. Bwana asifiwe. Amekupa moyo wake na mawazo yake utawale wewe Baba. Bwana asifiwe. Vijito ambavyo vinaenda kasi, ũthiĩte ihenya ũrorete muoyo-inĩ na moko-inĩ ma Ngai na gũteithio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tusiwe watu wa kujitetea kana gũcaria ũrĩa tũngĩhota gwĩteithia nakuo, hatuwezi. Bwana asifiwe. Hatutaweza na hatutaweza. Ile itatusaidia ni kukaa watakatifu na kuogopa dhambi na kujitenga nayo, tuwe wakamilifu, ili mtetezi wetu apate maneno mazuri ya kusimama mbele ya kiti cha enzi, asiaibike kwa sababu yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati tuliokoka aliwasilisha majina yetu katika kiti cha enzi na ikaandikwa katika kitabu cha uzima. Alipeleka jina lako, alipeleka jina lako, na lile jina lazima liangaliliwe sana. Bwana asifiwe. Lazima liangaliliwe sana, no nginya rĩrĩ tukikumbuka mtu kama Naomi. Naomi alitoka nchi yao akaenda kuishi Moabu, na kwa sababu alikuwa wapendwa wake Waisraeli, wapendwa wake, wapendwa wa nafsi yake Waisraeli, hata kama yule mama alipata mashida ambayo alikutana nayo, mume wake akakufa, watoto wake alikuwa na wawili wote wakakufa. Huyu ambaye anasaidia watu wake ili wakawa wakamilifu katika maisha. Labda Yesu alikuwa mbinguni akisema kwamba huyu ni chemichemi na bustani yangu. Bwana asifiwe. Kisima cha maji yaliyo hai. Nani ikafanya Ruth hakumwacha Naomi. Bwana asifiwe. Ni Mungu alisababisha Ruth asiwache Naomi ili apate mtu wa kumfariji na kumweka nguvu. Na wakati alitembea na Ruth, alikuwa msaada katika maisha yake, kwa sababu ya alikaa pale, Ruth ndiye anatafuta chakula, wanakula. Na katika hali ya yule mama kufurahi, akamwambia sasa, wewe ni mchanga sana, huwezi kaa hivyo, Nitakuonyesha vile tutafanya. Na katika maneno ya yule mama akabariki yule mtoto, ndio tunajua kwamba Ruth akamzaa nani? Ni Obedi. Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi. Uzao wa Yesu ukapatikana. Juda, Mũrita wa Daudi, nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo, ũhoro ũrĩa maiguire na matũ, na makĩona ũtiga Jehova, matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Mũrita wa Daudi ilitoka kwa Naomi. Kama hakushughulikiwa na Mungu hangeweza, lakini ilionekana kwamba kuna maneno ambayo yalinenwa mbinguni kumuhusu huyu mama ndiye apate kuinuka tena. Bwana asifiwe. Na ndiposa nikawaambia siku nyingine, kuna mwimbaji aliimba kwamba akiona mwana agĩkuruma nitasimama, ona mwana agĩkurita nitasimama. Kwa hivyo tukiwa wakamilifu, waaminifu mbele za Mungu wetu, hata shida zije zinawaka kama moto. Bwana asifiwe. Maneno ambayo Yesu ananena mbinguni, ambayo ananena kwenye kiti cha enzi, ambayo ananena akiwa madhabahuni wa mbinguni, lazima itakutoa kwenye ile shida. Bwana asifiwe. Lazima itakutoa. Na ndio ikatoa Paulo na Sila. Bwana asifiwe. Na ndio ikatoa Ayubu. Mnakumbuka Bwana alisema, aliuliza Shetani, umeona mtumishi wangu ambaye anaitwa Ayubu? Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna maneno yananenwa mbinguni, na hata Mungu akanena mbele ya Shetani, umeona mtumishi wangu ambaye ni mwaminifu, ambaye anaitwa Ayubu. Bwana asifiwe. Haya ndiyo maneno. Na hata shida wakati zilikujilia Ayubu, mwisho wa shida zote, mwisho wa shida zile zote kulikuwa furaha. Bwana asifiwe. Na sisi tukipitia kwenye shida na majaribu, kwa sababu lazima itupate, kuna wakili ambaye anatutetea. Hebu tukakubali maneno ambayo atakuwa akinena pale mbinguni katika kiti cha enzi yawe maneno mazuri, akisema, Baba, muhurumie huyu kwa sababu ninampenda sana, ni mpendo wa nafsi yangu. Na Baba ukumbuke anakupenda kwa sababu anatii sauti yako. Bwana asifiwe. Biashara wa kanisa, unajua siku ya Jumapili ni siku ya watu wengine wanalalala, na wakati wanaenda kazi saa 2 wako kazini, na sisi tunaenda shamba, hata sisi tunakuwaga tumefika saa 2. Bwana asifiwe. Lakini ikiwa ni kanisa inaletanga shida sana. Siku ya Jumapili ndio siku yetu ya kupumzika, ya kulalala. Bwana asifiwe. Na ndio siku ya kuchangamka sana, kwa sababu kuna kitu ambacho kinabubujika ndani yako, maji hiyo ya uzima. Unajisikia siwezi kulala, siwezi kunyamaza, lazima niamke mapema, hata niende kanisani watu waone ninaendaga mapema kusema Bwana wangu ni mwema. Bwana asifiwe. Hutasikia shida kutolea Mungu wako sadaka na zaka, ili akiwa pale madhabahuni wa mbinguni akisema mbele za Baba, huyu mpendo wa nafsi yangu Bwana ni mkamilifu katika fungu la 10 na katika zaka zake. Bwana asifiwe. Hapo ndio tunakuwa na shida tena ya kujililia ngoneana ciothe ndigwo na kĩ ndĩruta ndĩrĩaga kĩ. Bwana asifiwe. Lakini tujue kwamba kuna mtetezi ambaye alisema kwamba sisi ni zaidi ya ndege wa angani. Na kuna kijana ambaye alikujilia Yesu akamwambia, mimi nataka tutembee na wewe, kwa sababu aliona akitembea na watu wengine.
Hiyo nimefanya. Hata kuwatii wazazi, hata nini, yote nimetenda. Akaambiwa ni sawa. Sasa utaenda utoe mali yako yote uwapatie maskini, ndio ukuje. Kwa sababu nini? Kwa sababu anataka moyo ambao umebondeka bondeka, sio mtu ambaye atakuja kujishikilia mali yake. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye amebondeka bondeka, na anasema kama Daudi, usaidizi wangu hauwezi ukapatikana kwenye mipango yangu, huwezi ukapatikana kwenye kisomo changu, kwenye hekima yangu, kwenye kufanya kazi sana. Bwana asifiwe sana. Daudi akasema usaidizi wangu watoka milimani. Ndiye akaambiwa kwamba aende apeleke kwa watu wengine awapatie, ndiye akuje nigetha oke kwĩ ũrĩa mũheani wa indo ciothe, ambe ahande nigetha acoke oke agethe. Bwana asifiwe. Ambe ahande icio nigetha acoke oke agethe. Na hata sisi Mungu anataka tupande, tupande sadaka, tupande zaka zetu, tupande katika kazi ya Mungu, kwa sababu yeye ndiye tajiri wa matajiri. Yeye ndiye Mungu mwenye vitu vyote, mbingu na nchi ni zake. Anataka kumtegemea yeye peke yake, sio kwa akili zetu, hatuwezi; sio kwa mipango yetu, hatuwezi; sio kwa kisomo chetu, hatuwezi, kwa sababu hata kazi ambayo tunafanya niwe ũtũheaga hinya na ũũgĩ wa kũruta wĩra ũcio. Bwana asifiwe sana. Niwe ũtũheaga hinya na ũũgĩ wa kũruta wĩra ũcio. Bwana asifiwe sana. Anataka tumtegemee. Bwana asifiwe. Tusitafute kujisaidia sisi, bali tujiachilie kwake, kwa sababu tukijiachilia kutabaki haya maneno, ndiye ataendelea kuyanena kitini cha mguu baba yake. Bwana asifiwe. Atĩ icio nĩcio ciugo iria arĩa araiga, kisima cha maji yaliyo hai. Tondũ maũndũ maya mothe nĩagwetete, agakiuga mwendwa wakwa hana, mpenzi wangu ako hivi, ako hivi, ni mzuri, ananipenda, anaenda kanisa, anatoa sadaka, anawapenda wengine, anasaidia hata maadui zake, anawaombea vizuri. Bwana asifiwe. Wanawaombea, Mungu asaidie, Mungu ainue maadui zangu Bwana, washughulikie wewe ni Mungu, hata ukawaokoa wakakujua sana, wawache kuwa maadui, wawe marafiki zangu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio inatakikana. Bwana asifiwe. Tukitii sauti ya Mungu, tukitii sauti ya Mungu kuna faida, kuna faida katika kutii. Na naenda kusoma hizo vitabu, mzisome polepole, mtu asikie vile hayo mambo yaliko, nigetha tukire tukenie Ngai ũrĩa watwĩtire. Na neno linasema kwamba Mungu wetu akifurahi, hata sisi tutafurahi, kwa sababu atamimina baraka zake katika maisha yetu. Ona thĩna woka no tũrĩũkĩra, ona twakuruma no tũrĩũkĩra, ona twakirĩka no tũrĩũkĩra. Bwana asifiwe sana. Atatuinua tukitoka Lebanoni, tukitoka pahali pa vichaka vichaka, kwa sababu kuna simba ambao watatumaliza, kuna chui ambao watatumaliza, ili tutembee na yeye. Naye akasema tushuke pamoja, na kwa sababu yeye ni mnyenyekevu, na yeye wakati alikufa msalabani Kalvari aliwacha dhambi pale, kwa sababu hakufufuka nazo, na sisi tulikufa pamoja na yeye, tufufuke tukiwa kama yeye. Bwana asifiwe sana. Watakatifu, wateule wake, watu wa kunyenyekea, watu wa kukubali dhambi, watu wa kutubu, ndio tuweze kutembea na Mungu wetu. Tondũ tũtingĩagĩrĩra, tũtingĩikara wega, no tũikarire tũgĩtĩkĩraga nĩ twĩhagia, nĩgetha Ngai witũ agatũrekera na agatũiguĩra tha nĩgetha tũhote gũtwarana. Bwana awabariki.